Kesi. Mwingine alikuwa anaitwa Juma Mkamia, mbunge wa Chemba kule Dodoma, kama unaitafuta Arusha Babati. Ndio waliosimama bungeni kwamba Magufuli pamoja na mateso tuliyokuwa tunayapata, kutekwa kulikuwa kwetu, kupigwa risasi wa kila tundu kwetu, shida, maiti kwenye bahari yalikuwa yanaonekana, kutekwa namna hii. Unatokea mbunge wa Kyela kinanasi, japo mnasema kinanasi kina miiba juu, ndani kitamu. Huyu kote ni miiba, nje miiba, ndani miiba. Aliunga mkono kwamba Magufuli dumu milele. Sasa mna deni kubwa ndugu zangu, hamjawahi kuonja. Kama ninyi mna akili kuwazidi Mwanjelwa, tunapokaa sisi tuliomchagua Sugu, mseme basi maarifa tuwe tunakuja kuchota kwenu. Lakini kama ndio mnapotaka mitumba pale Mwanjelwa Mwenge kule Field Force makao makuu, ambao akileta huku Land Rover tatu mnasambaa kuvukia Malawi pale ng'ambo kupumua kama chuma kimetoka kwenye maji kinaita nchi kavu, mniambie linatoka Mwanjelwa kwa. Sisi ndo tuna RPC, sisi mkuu wa Field Force, sisi ndo tuna magereza. Magereza kubwa iko town, lakini bado familia zao zinaichagua Chadema. Tunashinda mjini pale pale. Ninyi huko wanawadanganya, wanasema ilinde CCM. Wewe unailinde na gobole, hata gobole huna. Anasema ilinde, kilinde changu, unakilindaje? Nyerere mwenyewe alisema CCM sio baba yangu, sio mama yangu. Sio baba yangu, sio mama yangu. Nyerere mwasisi wa chama hicho. Kwa sababu kilikwenda nje ya utaratibu. Watu wa Mbozi wanasema utakuja uje. Hawa majitu wa Mbeya yalikuwa anafanya sherehe jana ya kumaliza wenyekiti wao. Nashangaa Kyela tu wanaendelea. Msiwatumie
Muweze kupata ubatizo wa moto leo, wanaikimba boda. Unajua ninyi hamjawahi kuonja raha ya kuwa na Chadema kuanzia mbunge, madiwani hadi halmashauri. Mimi nayesema ni mwenyekiti wa muda wote wa Mbeya mjini miaka 15. Nilianza 2010, tukaanza na mbunge Mr. Sugu, kijukuu cha Mtume Taita Mwamba, mwanamuziki. Wananchi wa Mbeya wakasema ni heri tuwe na mwanamuziki wakati wa ziki atatuimbia kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumetembea kwenye raha ya Chadema inavyotawala, tumeona madiwani jinsi ambavyo wanapunguza michango kutoka 10,000 mpaka 3,000 na mambo yanasonga. Ninyi hapa bado ndugu zangu, bado mnang'ang'ana na kamba, hamjafika juu ya kilima cha mlima Kilimanjaro. Wenzenu Mbeya tuko Kibo pale tunacheza karata, tunabadilisha mikao tu kila wakati, kwa sababu tulishainyanyasa na kuitesa. Na ukitaka uone jinsi CCM wanavyoteseka, wanyime ubunge, wanyime halmashauri. Yaani mtaani nyewe mnatembea kwa kujidai, hakuna mgambo wa kukamata kina mama wauza mboga mboga na nyanya pembeni mwa barabara, hakuna masera kubuguziwa, tauni panakuwa tambalale. Wahindi walicheza kiduku sonchope pale Uhindini wakatupa kura, tukakaa mwendo wa kutulia sisi wajanja. Na ndio maana ukienda Tunduma kwa wajanja wenzenu wanaochezea chenji kama nyie, walimpa sauti ya Simba Silinde wakati ule, wakabadilisha chapati upande wa pili kaungulia, wakampa Mwakajoka. Sasa sisi tukagonga miaka 10 pale Mbeya mjini, sio? Hii stendi ninayozungumza nilihutubia miaka 15 iliyopita kama sio 14 na nusu. Wakati ule kijana so binti kabisa, kijana Black Beauty, mwili nyumba, Esther yuko pale anaomba mwenyekiti, na mimi nikaja kusababisha noma kidogo hapa, nikapapasa msukule ukapiga kelele, lakini hatukuendelea sana mkutano, tulikuwa tunakimbilia Kyela mjini. Lakini leo stendi hii ninayozungumza leo haijawa lami bado. Hii yote ni kwa sababu hamjawahi kuonja kuichagua Chadema, na CCM inapeleka pahala ambapo mnaichagua Chadema. Mkiangalia Kiwira mnapopita kwenda Mwanjelwa, mmeona mataa kila tauni pale ni mataa. Sasa hivi Kiwira ni jiji la kesho. Diwani ni kijana mdogo sana anaitwa Kiraiti Simon Mwamwimbe ambaye Rais wakati anapita Tanzania nzima, alipofika Kiwira akapapenda, akauliza, utafikiri Esther ameenda kwenye malango ya mfalme Hamani. Wakati ule Hamani ameandika barua mbaya kwenye uzazi wa Israeli kwamba Waisraeli wote wauawe. Akajitokeza mwanamama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Esther. Esther akaambia na Mordekai kwamba mnataka kuuawa wote. Esther, wewe unaweza kwenda kwenye malango ya mfalme ukatuombea excuse ili tusiuawe. Kweli akaenda Esther kwenye malango ya mfalme. Aliposimama namna hii, kwa sababu Mordekai akapenyeza kwa mfalme kwamba Esther anakuja, sielewe na ujumbe gani. Mwanamama akasogea, akavaa nguo nzuri sana. Chifu au mfalme akanyosha fimbo yake ya shaba, akagusa mwishoni, akasema, nena mtoto wa kike, una shida gani? Akasema, ukikupendeza mfalme, nimeandaa karamu, twende ukaonje vicholicholi na mambo fulani, ili at least unisikilize shida yako. Usipeleke shida mikono mitupu. Kwa hiyo Esther alipopeleka akaandaa karamu, chifu alipokula akasema, zungumza chochote Esther, nitakupa hata nusu ya ufalme wangu nitakugea. Lakini baadaye alipokula akasema, Waisraeli wote hawa Waisraeli wanataka kuuawa na kuomba mfalme kikupendeza. Hamani huyu unayeongea naye kaandika waraka ili wote hawa wauawe. Sasa mimi ikikupendeza chifu, ikikupendeza mfalme, naomba watu niwape bondi wasiuawe. Na chifu akanyenyua kwa hasira kumfuata Hamani kwamba Wanaisraeli hawatakufa. Leo Chadema tunakuja kama Esther kwenu Wanaikimba, ninyi mnacheza na maisha, bado hamjawa janja. Kama mngechagua Chadema kupata wabunge na madiwani na wenyeviti, bado hamjawa janja, bado. Kyela ndio ambayo iliwahi kuzalisha mbunge ambaye ilikuwa title ya East Central Africa, si mwingine ni Harrison Mwakyembe peke yake aliwahi kuwa kiumbe ambaye anaandikwa hata kwenye vitabu vya muungano kama mwanasheria nguli. Mnakuja kutuletea sasa hivi wabunge wa ajabu wanaoshinda mafiati kununua machangudoa, hawana doa, akina nani? Au kwa sababu hakuingia kwenye ballot, hakuingia kwenye sanduku la kura, akajiona tu amepita maoni ya CCM, akaenda Dodoma kuapa, na ni mbunge aliyetutia aibu wa kwanza kutoka ukanda wa Nyanda za Juu Kusini kuunga.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.